Hii ni Arusha TV ambapo inakuletea matangazo yote mubashara, na ikiwa ni wiki ya kutetea wanyonge ambayo inaongozwa na mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda. Leo watu wamehudhuria kwa kiasi kikubwa sana, na pia nitapata wasaa wa kuongea nao kuhusiana na utetezi huu wa wanyonge. Salia nami. Na ikiwa leo ni siku ya kutetea wanyonge, leo tumefanikiwa kukutana na mzee hapa. Shikamoo mzee.
Marhaba, ujambo bwana.
Si jambo, naona umekuja huko katika utetezi wa haki. Ni kipi ambacho hasa kimekuleta?
Mimi nimeletwa na haki yangu ambayo nadhulumiwa na mahakama zote kuanzia mahakama ya Baraza la Ardhi mpaka mahakama ya Ramskoti. Hawakunitendea haki hata siku moja. Na hawakunitendea haki kwa sababu mimi nilipewa na bwana kata, mtendaji kata, baada ya Magufuli alipowaita kule Dar es Salaam, wakaenda kule wakaambiwa nendeni kamalizeni kero za wananchi. Basi yeye kwanza alipokuja, kero ya kwanza aliyotoa ni ya kwangu mimi Hassan Bakari Kidugalo, ndio aliitoa hiyo kero. Na shangaa mimi nimepewa haki yangu, baadaye tena naona naletewa samansi ya kuitwa kwenye baraza la ardhi. Alafu nilipokuja hapo kwenye baraza la ardhi nikaambia mimi jamani, sina uwezo wa kuweka wakili. Wakaniambia bila wakili huwezi kufanya kesi. Nikaona mimi sasa nikaanza kuuza mali zangu kutokana na hiyo kesi, maana nimekabiliwa. Nikamtafuta wakili anaitwa Swalehe Swalehe ambaye ni wakili wa kunitetea haki, lakini nimeona Swalehe hakunitetea haki ila amenididimiza kwa sababu hajanitetea. Sikuona, baadaye nikaona tena naambiwa wewe umeshindwa, kwa hiyo wewe huna haki, yule ambaye ndio mwenye haki. Na mimi ni mtu ambaye nimekaa miaka mingi, wakati toka mwaka 80 leo juzi 2009 na 10 eti ndio mwenye haki mwenye hiyo ardhi, kwa sababu kapewa hati ya kimila. Nikamwambia jamani, mimi hiyo shamba sio la leo, mpaka watoto wamekuwa wakubwa, ninayo hiyo shamba langu. Sasa leo mnaniambia sina haki. Lakini mimi nikamuuliza mheshimiwa, mbona hukumu ya kwanza uliniambia haki ni yangu, halafu hukumu ya pili ukaniambia nenda, halafu urudi tena? Nikarudi tarehe kufika ukaniambia hukumu sio ya kwangu. Nikamwambia ule ndio umepewa haki. Nikauliza, nataka kuuliza, tulikuwa watatu tu, wala hakuna wazee wa baraza wala nini, ye mimi namlalamikiwa na mimi na huyo mheshimiwa naye, tumekuwa watu watatu.
Kwa hiyo unategemea nini leo kwa
Baada ya hapo yule bwana nikamuuliza swali moja kwamba mimi nataka kuuliza, akaniambia usiulize, naambia nauliza. Nikamwambia je, kusikia na kuona ni kipi kinakubalika ndani ya mahakama hii? Akasema ni mtu kuona, ni mtu kuona. Sasa yule aliona akanipa haki yangu, leo nampa haki yangu huyu, inakuwaje? Basi hapo mimi nikaona kwamba nimedhulumiwa haki yangu. Basi hapo hapo nikaona nichukua hatua, maana nisipochukua hatua nitadaiwa, maana nimeweka akili. Basi nikaona nikatafuta wakili mwingine, nikaomba rufaa kwenda Ramskoti. Lakini cha kushangaa Ramskoti wanapiga tarehe mwezi kwa mwezi, mwezi kwa mwezi. Wanasema leo ni hukumu, tarehe ikifika itakuwa hukumu. Ukifika unaambiwa leo hakuna, ukifika leo unaambiwa hakuna. Basi kwa hiyo mimi nikaona haki yangu mpaka Ramskoti nimeikosa. Wamenipiga tarehe 29 ilikuwa ndio hukumu yangu ya kusikia, nikasikia huku nyuma ametoa hukumu bila mimi kuwepo wala sijui. Kwa hiyo haki yangu imepotezwa kwa njia ya namna hiyo.
sawa?
Kwa hiyo sasa yani una target lipi ama una lengo lipi au una kipi cha kusikia kwa Makonda? Je, tatizo lako litasikilizwa?
Mimi naona Makonda atamsikiliza kwa sababu yeye amekuja kutoa haki wale waliodhulumiwa, na yeye hapa amesema lazima haki atatupa haki yetu, kwa sababu ndio maana nimekaa hapa kwa kumsubiri Makonda anipe haki nini, anitelekeze haki. Alafu ya pili, hao watu waliodhulumu hawaite.